Aha. Asante. Wale darasa la saba ni waombe mje mahali hapa. Watoto wanang'aa kweli kweli. Na ndio wale wa gari za shule, wa shule za gari za njano. How are you? Simalize kambi bila kuongea Kiingereza. Good evening. How are you? Are you okay? What is my name? What is your name? Hivi wakiwa wengi hawezi kujibu pamoja. Wakiwa wengi kuwauliza majina yenu ni akina nani, wanasemaje? What is your name? Hicho kilikuja na meli, mimi nilikuja na treni, kwa hiyo tuhurumiane sana. Ni muombe Mchungaji Semba, ni kuombe tafadhali Pastor, tusaidie kuwaweka mikononi mwa Bwana hawa watoto wanaokwenda kuingia katika mitihani muda so mrefu, na Bwana akawatangulie. Lakini maombi haya yakawakilishe wanafunzi wote walioko mashuleni kule. Bwana walinde na kuwapigania wanapokuwa katika masomo yao. Wanakutana na vitu mbalimbali, vitimbwi mbalimbali. Mara nyingi huwa ninakuwa hapa ofisini nikifanya huduma na wanafunzi wengine, utashangaa unaambiwa wanadondoka tu ovyo ovyo kule, wengine unaambiwa wamepoteza fahamu, wengine wamepotea na kadhalika. Wengine walikuwa na akili nzuri darasani, sasa zinavurugika. Pastor, waweke mikononi mwa Bwana na Bwana asikie kuomba kwetu.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana huu wa leo kwa nafasi hii ambayo umewaita vijana hawa walio katika njia ya kujifunza maarifa mbalimbali yaliyowekwa ndani ya masomo kadha wa kadha, na wakati huu wakiwa wanakaribia kuingia katika chumba cha mitihani ya darasa la saba. Namna ulivyokuwa nao katika afya na jinsi ulivyowahifadhi na wazazi wao na walezi wao na yale uliowatumia walimu wao katika maandalizi, jambo ambalo tumekuja kwako hivi tukiwaombea afya njema kadiri wanavyotunza afya zao, ili wapate nafasi ya kuingia katika chumba hicho wakiwa na afya njema. Tunakuomba jambo la pili. Hili ni zoezi la kuwafundisha kuwa waaminifu katika mitihani hii ya kitambo kwa maisha ya sasa. Wasisahau kila siku wanapitia mitihani inayohusu milele wao. Wasaidie kudhihirisha uaminifu wao katika chumba kile cha mitihani, kwa kuwa wewe unawafundisha kujizoeza kuwa watauwa. Kwa kuwa wamechagua kukuamini wewe, wasaidie kuwa waaminifu katika chumba kile cha mtihani. Uaminifu huu utaendelea kupimwa hatua hata hatua. Hii litadhihirisha walivyo na amani yako, na wewe mwenyewe utajitukuza kupitia maisha ya kila siku ya vijana hawa. Kwa kuwa uliwafundisha, uliwapatia bidii kwamba kukucha wewe ndio chanzo cha maarifa, hawatasahau wanapopata maarifa katika ulimwengu wa sasa, maarifa yote yaliyo ya kweli, yaliyo mema, yaliyopendeza, yaliyo ya staha, hayapingani na Kalvari. Kwa hivyo wafundishe siku zote kuwa na wewe ni kuwa na maarifa yote, na hawezi kukuacha kwa vile wanaingia chumba cha mtihani. Watakapokuwa wakiingia, wataingia pamoja nawe, na uzoefu wa kufanya na kutembea pamoja nawe katika maisha yao ya kila siku yatawapatia ushindi katika yale yanayowakabili na yanayowangojea yanayohusu milele. Kwa hivyo ninawaombea wote, kwa hao waliokuja hapa na wote wanaowakilishwa na darasa la saba kwingineko, ili mradi wanafahamu wewe ndiye mwalimu wa walimu, na kuwa na wewe kila siku ni zaidi ya kufanya mtihani wa darasa la saba. Ikiwa watafaulu, wafundishe tu ya kwamba kuna mtihani mkuu ambao raia wote waliopata kibali cha kuishi hapa duniani kwa neema yako wanapoishi kwa ajili ya mtihani huo faulu, umeahidi kuwapatia taji ya ushindi kila ashindaye. Na hivyo Mungu wetu, usiwaache wakashabikia na kusherehekea hii mitihani ambayo haiwapeleki uzima wa milele, lakini kila siku wafurahie na kusherehekea kushinda mtihani wa uaminifu kama ilivyokuwa kwa vijana wenzao katika maandiko matakatifu. Na kila hatua ya ushindi unaowapatia kwamba ni kwa uzima wa sasa na uzima wa milele, heshima na utukufu vikurudie wewe. Bariki na walimu wao katika shule mbalimbali, na neema yako ikaonekane katika usomaji wao na utumishi wao, wakawe bora katika jamii hii, taifa hili na kwa kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Ni sijui kama mmekuja na kiongozi kutoka Ellen White. Shule ya Ellen White ni miongoni mwa shule zinazoongozwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na wanafanya vizuri pia, si tu katika taaluma. Ninasema hili kwa sababu moja kati ya watu ambao wamesapoti kwa sehemu kubwa kongamano lililofanyika na kambi hili ni pamoja na shule ya Ellen White. Tuwape amina pia. Ya, wakati wanarudi hawa vijana kutoka Ellen White na wengine darasa la saba na watoto wanapojiandaa sasa kuingia, na tamani nimuite Bwana Msimu Emmanuel Fanuel Msimu, ninakuomba mahali hapa Bwana Fanuel Msimu.